Nitakavyosema mimi pia. Yeye amepita njia refu. Alama tatu za Roho Mtakatifu kwa mtu anayepokea kipaimara. Kwanza kabisa, alama ya kwanza, mtu anayepokea anapokea Krisma takatifu. Ama sivyo jamani? Krisma takatifu ni nini? Krisma takatifu iliyowekwa wakfu.
Krisma takatifu ni mafuta ya mzaituni yaliyochanganywa na manukato.
Hebu sema kwa nguvu basi wakusikie mwanangu.
Krisma takatifu ni mafuta ya mzaituni yaliyochanganywa na manukato.
Asante. Krisma takatifu anasema ni mafuta ya zeituni yaliyochanganywa na nini? Manukato hayo mnayafahamu jina lake? Yanaitwa mafuta ya balsam, marashi mazuri. Ukijipaka hapa kila mtu anasikia. Na wakati wa kuja kupokea kipaimara nitakuambia unuse kidogo kidogo. Unasikia? Krisma takatifu inapakwa, inachanganywa na manukato maalum. Manukato haya yanaitwa balsam. Unanisikia? Ukijipaka hapa kila mtu anakuona pale ni mtoto wa Agata, ni mtoto wa Rafaeli. Lakini hayo ni mafuta matakatifu. Je, mafuta matakatifu haya mpaka yao matakatifu ni kitu gani kinachofanyika?
Yanabarikiwa na kuwekwa wakfu na askofu siku ya Alhamisi Kuu.
Asante mwanangu, asante. Ndugu zangu na ndugu zangu wazazi, hatupotezi muda. Kuna matukio tunayafanya na hasa wiki takatifu, wengine wanakuja lakini bado maana yake hawajui. Ndio maana tunataka watoto watukumbushe hawa. Mafuta ya Krisma yanabarikiwa na kuwekwa wakfu rasmi na Baba Askofu. Siku gani? Alhamisi Kuu. Unasikia ndugu zangu wazazi na watoto, siku ya Alhamisi Kuu ndio mafuta ya Krisma takatifu yanabarikiwa na kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu maana yake yametengwa kabisa, ni kitu ambacho ni kitakatifu. Si mnafahamu kuwekwa wakfu sio kubariki tu hivi, ni kuwekwa wakfu, maana yake kimetengwa, ni kitu kitakatifu, sio cha kuchezea. Askofu anapobariki makrisma takatifu, kuna ishara zingine anafanya. Ni kitu gani tena anafanya? Mmeshaona wale watumishi wameona wanaokaa mbele karibu na askofu wanaona vitu hivyo. Ni wanani? Ni kitu gani anafanya askofu? Alama ya kwanza ni Krisma takatifu, ambaye kazi ya Krisma takatifu kama tulivyosikia kwa nabii Isaya, nimetiwa mafuta ili niwahubirie watu habari njema. Na Kristo leo akasema haya maandiko yametimiwa. Mafuta haya yanakupa nguvu ya kwenda kuhubiri na kushuhudia Kristo. Mafuta ya Krisma, ndugu zangu, yana nguvu ya pekee, kwani yamewekwa wakfu ili huyo anayeyapokea awe shuhuda na askari wa Kristo katika kumhubiri na kumuishi. Askofu anapobariki mafuta haya na kuyaweka wakfu, kuna vitu vitatu anavyofanya. Kwanza, analetewa mafuta yale, na anayaleta wanakuwa wawili. Mmoja anakukabidhi mafuta ya olive ambaye bado hayajabarikiwa na kutabarikiwa, na yule mwingine anakupa yale mafuta ya balsam, anakuambia haya ndiyo mafuta ya kutengeneza Krisma takatifu. Unasikia? Krisma takatifu inatengenezwa. Inatengenezwaje? Askofu anapoyachukua yale mafuta mbele ya lile jichupa walioleta likubwa, anamwaga ile balsam, yale mafuta manukato yale ndani mwake. Akishayamwaga anakoroga na kuyachanganya yao kitu kimoja. Baada ya kuyachanganya kwa kitu kimoja, anapulizia mara tatu. Alama ya kupuliza ni roho, ama sivyo? Mungu aliumba ulimwengu. Baada ya kumuumba mwanadamu aliyekuwa kama udongo, akaona hana uhai, baadaye akamchukua akampulizia pumzi yake puani. Mwanadamu akawa mtu hai na mzima anayetembea. Anachofanya askofu ni kwamba anayafanya yale mafuta sasa Wa kwenda kumtangaza na kumshuhudia Kristo. Kwa hiyo alama ya tatu ni hiyo. Alama ya pili ni hiyo ambaye askofu anashika makrisma takatifu, anayabariki, anayaweka wakfu, na baada ya kuweka wakfu tayari mafuta ya kutumika kutakasa watu na kuwakwa na kutakatifuza vitu. Ni vitu vingapi vinabarikiwa, vinapakwa mafuta ya Krisma? Nani anafahamu? Ni mara ngapi nyinyi mnapakwa mafuta ya Krisma? Muumini wa kwanza, tunapakwa mafuta ya Krisma lini? Nani anafahamu?